Mtihani wa kulea watoto wachanga wa Afghanistan umeendelea kuwasibu wanajeshi wa Marekani baada ya wanawake wa Afghanistan kuamua kuwakabidhi ili kunusuru uhai wa watoto hao, wakati kina mama hao wenyewe wakiwa na hofu ya kuuawa. Ripoti mpya zinasema kuwa mwanamke mmoja raia wa Afghanistan amejifungua mtoto wa kike akiwa angani ndani ya ndege ya mizigo iliyobeba raia wa Marekani na baadhi ya raia wa Afghanistan kuwapeleka Marekani ili kuepuka ghasia zinazoendelea kujitokeza katika taifa la Afghanistan. Mwanamke huyo amejifungua siku ya Jumamosi tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu 2021 na kupelekwa katika kituo kinachotumika kusafirisha wakimbizi wa Afghanistan huko katika taifa la Ujerumani. Ripoti zinasema kuwa mama huyo pamoja na mwanaye wanaendelea vizuri chini ya huduma za madaktari wa kijeshi. Huko Afghanistan, picha zimeendelea kusambaa katika mitandao mbalimbali ikiwemo ya kijamii zikiwaonesha wanajeshi wa Marekani wakilea watoto wachanga ambao wamepewa na kina mama hao wa Afghanistan. Kina mama wengi wenye watoto hao ni wale waliokosa nafasi ya kusafirishwa kwenda katika mataifa mengine ili kuokoa usalama wao, wakihofu kundi la Taliban kuwadhuru baada ya kushika madaraka, wakati Rais Ashraf Ghani wa taifa hilo kukimbia nchi hiyo kwa kile alichodai kuwa alihofia kunyongwa hadharani na kundi la Taliban. Kumekuwa na taarifa mbalimbali kuwa kundi hilo linapita nyumba kwa nyumba kuwashughulikia watu mashuhuri, hasa wenye jinsia ya kike, wakiwemo viongozi na wale wenye ajira mbalimbali ambazo zinawakutanisha moja kwa moja na jamii ama wanaume. Hata hivyo, kundi hilo la Taliban linakanusha taarifa hizo likidai liko tayari kufuata usawa, ingawa utakuwa chini ya miongozo ya sharia, yani sheria za dini ya Kiislamu. Kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama kengele ambayo itakusaidia kukujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali. Usisahau kwa sasa pia tuna blog yetu ya Simulizi na Sauti ambayo unaingia Google tu una search www.sns.co.tz, unakutana na taarifa mbalimbali ambazo tunakuandalia wakati wote. Mimi naitwa Harith Jaha.